Nchini Burundi ambako hali ya mambo inaguswa na kuelezwa kwamba bado ingali haijatengamaa, na sasa saa kadhaa baada ya maswali kuwepo katika kila kona ya ulimwengu juu alipo Rais Pierre Nkurunziza. Usiku wa jana taarifa zilianza kueleza ya kwamba kiongozi amerejea tena katika jiji la Bujumbura kuendelea kuongoza taifa hilo baada ya kufanyika mapinduzi yaliyoshindwa katika nchi hiyo. Na mchana wa leo taarifa zimesema ameingia rasmi katika makazi yake ya rais baada ya kuondoka tangu alipokuja jijini Dar es Salaam kuhudhuria mkutano wa viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza lakini pia ameweza kuwashukuru wananchi wa taifa hilo katika hotuba yake na kueleza kwamba wamebarikiwa taifa lenye kutiririka maziwa na asali, hivyo wanapaswa kufanya kila linalowezekana kuendelea kulinda amani ambayo imetamalaki katika nchi hiyo na kuacha kucheza na amani iliyopo. Rais Nkurunziza pia amesema kwamba katika miongoni mwa sehemu ya hotuba yake ya kwamba Mwenyezi Mungu apewe sifa na heshima kwa namna ambavyo ameweza kuitendea nchi ya Burundi, lakini pia ameweza kuwashukuru kutokana na moyo wake wa dhati kabisa kwa mamlaka ya taifa ikiwemo majeshi yanayotii serikali yake ambayo ilitaka kupinduliwa na wale ambao wamekuwa hawaungi mkono juhudi ambazo anazifanya. Lakini katika kumalizia hotuba yake, Rais Pierre Nkurunziza amesema hatoendelea tena kusalia kimya na kuwaachia wale ambao wamekuwa wakifanya hila za kutaka kuteteresha amani ya taifa hilo sanjari na kuleta mapinduzi ambayo yameshindwa, wakati huu ambapo serikali yake amesema ingali madhubuti na itaendelea kuwatumikia Warundi.